Pamoja na uvumilivu, mwisho wa siku Mungu akamjalia, akampa mtoto mwanamume, akamwita mtoto Samueli. Kwa nini Mungu alikuja kumpa mtoto Hana? Ni kwa sababu ya uvumilivu aliyokuwa nao. Kwa hiyo tunajifunza kwamba uvumilivu ndiyo nyenzo ya mafanikio, iwe ni katika ulimwengu wa roho, iwe ni katika ulimwengu wa mwili. Kwenye suala la kiuchumi, ndugu yangu, inahitaji uvumilivu, inahitaji uvumilivu. Mafanikio yoyote yale ukitamani kuyapata ni lazima ufanikiwe. Kuna kupanda na kushuka. Ziko changamoto nyingi. Kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, ziko changamoto nyingi ambazo zinaweza zikatokea kwenye biashara. Inaweza ikatokea anguko kubwa la kiuchumi, wewe ukaamua kuacha. Lakini ukisimama tena, ukasimama tena juu ya biashara yako, ninaamini kuna siku jambo lako litafanikiwa. Ninaamini kuna siku jambo lako litafanikiwa. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, usiwe ni mwepesi kukata tamaa. Ukiwauliza matajiri duniani, ukifuatilia historia zao, ukiwauliza, ukifanya nao interview, watakwambia walikotoka, na hutakosa habari ya uvumilivu ndani yao. Hata kwenye elimu hivyo hivyo. Mimi mwenyewe ni shahidi kabisa. Wakati nasoma, inafika wakati kuna testi zingine unakutana na testi ngumu, mwisho wa siku unakuta umefeli. Lakini tuliendelea kusoma kwa bidii, tuliona mafanikio mwisho wa siku. Mitihani ile ya taifa ilivyokuja tulifanikiwa. Kwa nini? Uvumilivu ulikuwa ndani. Lakini wengine waliacha shule, walikimbia, waliona kama shule ni ngumu. Kumbe jambo la msingi ambalo lilitakiwa kwa wao ni kuvumilia. Kwa hiyo tunahitaji kuvumilia. Mtanzania unayenisikiliza, Mtanzania unayenitazama, uvumilivu ndiyo silaha ya mafanikio. Mvumilivu hula mbivu, bali asiyevumilia hula mbovu. Nikuombe mtazamaji, msikilizaji unayenifuatilia, nikuombe jawa na nguvu ya uvumilivu. Ninaamini ya kwamba mwisho wa siku utafanikiwa. Endelea kufuatilia chaneli yetu, utapata vingi, basi vitakusogeza. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unasogea mahali ambapo ulitakiwa uwe. Mungu na akubariki sana.